Juma Lokole.
Yep.
Juma Lokole bwana katupa exclusive. Exclusive hii bwana ni ya kuhusiana na Vanessa pamoja na Rotimi.
Yep.
Unaambiwa Vanessa ana mimba bwana.
Na mimi ndo nasikia hivyo kwamba Vanessa yu mjamzito. Yeye sasa hivi ni mjamzito kulingana na Wambea. Lakini yeye hajasema.
Anasema yeye.
Hajasema, labda ni ile kuficha, si unajua.
Yeah.
Lakini sasa kule Marekani unamficha Marekani au uchawi unatumwa? Kwamba akisema kwamba ni mjamzito unaweza kutumwa uchawi kutoka Bongo kwenda huko.
Wenda.
Kwa hiyo maana lazima aogope. Uchawi unatumwa kwenye ndege.
Eti uchawi unatumwa.
Kwa sababu huyu mdada huyu watu wa siku hizi mimba anazificha sana. Shilole pia wanadai ni mjamzito lakini hataki kutangaza.
Hataki kutangaza.
Kwa anaficha. Lulu Elizabeth Michael ni mjamzito. Yeye bora hata tumbo linaonekana. Kwa maana yake sasa hivi tunasema ni mwaka wa neema.
Nimepita bwana kwenye peji nikakuta kuna comment wanasema kwamba huu mwaka 2021 ni mwaka wa neema kwa wanawake wote duniani.
Of course, naona Mungu kaamua kupita nao.
Sasa Juma Lokole bwana hapa kachukua picha ya Vanessa Mdee ameposti kwenye akaunti yake Instagram, alafu akafika akaizoom. Alipoizoom bwana akatupeleka kwenye chuchu matiti.
Yep.
Juma Lokole akasema kwamba kutokana na jinsi ambavyo alivyombea, akatoa maelezo haya kwamba sasa leo nawaambia tu mnitunzie hii posti, mtanikumbusha siku za usoni.
Mzoefu. Okay.
Anasema sasa leo nawaambia tu mnitunzie hii posti, mtanikumbusha siku za usoni. Vanessa na mimba.
Hivyo tu.
Ukiwa mbea lazima uwe na jicho kali la kuona kila kitu. Anasema Vanessa nyonyo zake zimeongezeka, hata nuru ya uso wake imechenji. Picha zake sasa hivi zinaanzia kifuani kwenda usoni. Nawapa madini wadogo zangu, ingieni mzigoni. Huyu mtoto ni kijacho, ni mama kijacho.
Mjamzito. Mama kijacho. Sawa sawa.
Anasema sasa msimroge, maana nawajua watu wa Tanzania, ndio maana watu waga wanaficha mimba zao.
Kwa mimba uchawi utatumwa kwenda Marekani.
Akafyoza uchawi utatubwa kwenda Marekani.
Kwenda Marekani kwa ndege za ya Tanzania.
Huyu hapa akaja akasema huu mwaka ni wa baraka kwa wanawake wote duniani, Mungu azidi kutubariki.
Sawa sawa.
Mwingine saa kwamba kwani mimba ni kilema jamani, mwacheni dada wa watu, kila mtu ana maamuzi yake kwenye maisha yake, sio lazima kila kitu kiweko wazi, sababu sio wote wanapendana.
Okay. Unaweza ukatangaza, msee.
Hapo alafu wanawake hasa wanaficha mimba
Sabla kaficha mpaka kujifungua.
kabisa,
Wolper kaficha mpaka kajifungua.
hawataki kurogwa.
Yaani sasa hivi ni kimya kimya. Wewe unataka dada Wema na Kenyega, unajua kana mjamzito.
Ana mimba
Sisi ndio tunasema tu, unakuta hata Wema sasa kumbe hiyo ni mjamzito lakini watu hawaoni.
Sabla miaka 12.
Wanakuwa ndio maana kapiga picha anapiga mashati, amevaa mashati makubwa. Muone kwamba bado huyu kumbe mimba ipo.
Kama huu mwaka ni wa neema kwa wanawake wote, basi hata Wema.
No, ni swala la muda tu. Watu waenda mbali mpaka wakasema Mama Dangote mjamzito. Kwa sasa watu waenda mbali sana.
Sasa azai bwana.
Si bado maana bado mjamzito. Kama sasa sema tulikuwa ni juzi tu hapo ndugu yangu. Au ni mwakani, mwaka jana.
Mimi nimeona siku zimeenda.
Sasa ni juzi tu hapo. Mbona Mama Dangote si kama mwezi wa 4 hivi, si wa 3 mwishoni. Kwa Mama Dangote mjamzito, Mama Dangote mjamzito. Kwa mpaka sasa hivi kuna watu wanaamini huyo ni mjamzito na kushamta aliwaambia kwamba hivi kama ni mjamzito mtaona, kwa sababu mimba haifichiki, ni kama vile pembe la ng'ombe.
Mtaona.
Huwezi kulificha.
Halifichiki pembe la ng'ombe yo.
Huwezi kulificha. Ni ila hapo ng'ombe, pembe la ng'ombe inaonekana ila hapo. Kwa hiyo mimba ikifikia wakati kama hata kama itaificha sana itafikia hatua miezi 9, zitaisha miezi 9, atatakiwa ajifungue. Kwa hiyo mtaona kama vile kajifungua au bado.
Yeah.
Kwa hiyo muwe na subira.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba niite tena Jux na Harmon, ni kwamba ni tena.
Nitie.
Okay, nitie. Mbona sasa maandika ni tena.
Message kitu.
Nitie eti. Nitie ni Jux pamoja na Harmonize waseme walishindwa nini? Sio mili mikubwa mimba wawezi kupea.
Kwa Harmonize kwa Wolper, alafu Jux kwa Vanessa.
Harmonize?
Kwa maana yake mili mikubwa mimba hawezi kupea.
Kwa wale wao wanajibu tu.
Wanaenda gym alafu mimba hawezi. Unajua bana, mwanamke Kuzaa hadi aamue.
Hadi amue ni mwenyewe.
Yaani utapigana, utasema hapa hapa hadi mia, lakini yeye kumbe hajataka.
Yeah.
Kwamba afu unajua sasa hivi tunaweza kusema kwamba mastaa wengi sana wanaamua kuzaa kama imeshakuwa vile, yani sasa huu wakati wa eti kutaacha kufanya mchongo zangu muziki wangu kwa sababu ya mtoto imeshaisha. Taacha kuigiza kwa sababu ya mtoto imeshaisha. Kwa sivyo watu wanazaa na shughuli zinaendelea kama kawaida.
Ndio.
Unaona ndio maana sasa hivi yani kila mtu sasa anaamua kufungua moyo wake, sasa acha nizae, acha nizae, acha nizae.
Ndio. Ndio.
Bado tumsubiri Nandy, tunamsubiri Zuchu, tunawasubiri wakina Mwasama.
Wote hao.
Lazima hao wengine hawana Nandy
Siku hizi watu kumbe mimi naona nitakufa, nimeona watoto wengi.
wa watu tu, yani wewe ni kuhesabu tu watoto. Diamond watoto wangapi?
Au mimi pia nimo kati ya watu ambao wanafuga mili.
Yani unafuga mwili alafu kuzalisha uwezi, kwa maana yake nitakuwa nyewe mpigo hata risasi.
Na mimi nasikia kuna mila bwana wanazikwa na mkaa matakoni.
Ya, kama alikufa marehemu ametangulia mbele ya haki bila mtoto.
Mkaa wa moto.
Kwa hiyo tunakufanyia utaratibu wote, hata kuweka mtaimbo wa moto. Unafahamu mtaimbo? Hujafanya shughuli nyingi nyingi wewe. Kwa hiyo kuna chuma fulani hivi, chuma hivi kinakuwa unabenduliaga mawe hivi hata milimani ukuta unasogezea mawe hivi, lile unakuta unalichemsha afu unakuwekea huku hivi matakoni ili upumzike mbele za haki.
Sawa sawa. Amna bwanago wanaweka mkaa.
Chochote cha moto sisi tutakachoamua sasa tunaweka kitu gani cha moto? Tuweke jembe la moto. Hatari sana.
Huyu mwingine akasema kwamba tukague na pua ndio huwa inasema ndio huwa inasema ukweli kuliko kitu chochote. Tukague na pua.
Pua kwamba kama ni mjamzito
Sijui pua inafanya. Hebu ngoja nione hapa comment. Mbona hii ni ujanja tena mwingine. Huyu hapa akaja akasema kwamba pua ni kwa mtoto wa kiume mara nyingi. Inakuwaje? Anasema pua kwamba pua inahusikaje jamani, nijuzeni basi na mimi. Kwa sababu kwamba pua tena, kwa sababu kwamba pua linaongezeka ukubwa. Dada unaweza jikataa, alafu hata upake nini, linacheua mafuta muda wote linang'aa.
Kwa ndo kiashiria cha mimba. Kwamba afu hapo nakwambia ndo anakuwa mtoto ni wa kiume.
Anasema pua ni kwa mtoto wa kiume.
Kwa mtoto wa kiume yani kiume sasa hapo watu wameshatuvuruga.
Kwa mwanaume wake au mtoto wa kiume? Huyu mwingine anasema kwamba ndio ninavyofanya, ndio nitafanya kwamba ndio hivyo nitafanya upelelezi. Huyu mwingine anasema kwamba we mimi wa kike nilikuwa na pua sijawahi kuiona kabla.
Kwa maana yake ni mimba. Kwa wanakuwa naangalia na pua.
Kwa hiyo inavyoonekana, kwa hiyo hapa anasema alivyokuwa hata na mtoto wa kike bado pua ilikuwa ni kubwa zaidi ya sijui ya nini.
Na mtoto wa kike kwa ni kubwa. Okay. Itabidi nianze hiyo utafiti na nianze kuwa naangalia wanawake wote mwenye pua kubwa ni mjamzito.
Bwana, comment yako hapo chini, sitapita nalo, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.